The Switch.
Kwa sababu kitu ambacho hata mpaka kesho kitaniuma kama nitasikia mzee ameimba tena taarabu.
Mm. Mm.
Na pia nitasikitika sana kama Suma nitamuona huku kwenye unajua.
Mm. Bongo Flava. Mm.
Sasa kitu kibaya sana au ambacho watu tunatakiwa tukijue, shetani yuko karibu sana na wale watu.
Mm. Mm.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Yeah.
Yes, yani shetani yuko karibu sana na mzee Yusuf, yuko karibu sana na Suma Lee kuliko Timbulo, kuliko Diamond, kuliko Alikiba.
Mhm.
Shetani hana kazi na sisi.
Mhm.
Kwa sababu yeye anaamini kwa imani, tukija kunazungumzia imani hapo Watu wanielewe, najua hii ni jambo gumu sana.
Mm. Mhm. Mm.
Kama ambavyo wataalamu wa mambo wanavyosema, moja kati ya kitu unajua wanasema mlio mgumu au sauti ngumu ni kumwambia mtu kitu asichokijua.
Mm. Yeah.
Ni sawa na alamu inayoboa.
Mm.
Yani napokuambia vitu vigumu, yani unaona jamaa anaongea nini?
Huelewi. Mm.
Unanizingua.
Yes, kwa hivyo tunapozungumzia imani iko hivyo kwamba shetani hana kazi na wale watu ambao wako upande ambao tuna yes.
Mm. Mhm.
Kashawavua wale.
Mm.
Anawataka wapya sasa.
Anawatafuta wale, yes. Kwa hiyo wenzetu wale wako karibu sana. Kujaribu kuongea haya, hata kama watakuwa wananisikiliza, najua wanafuatiliaga sometime. Wajitahidi sana kupambana naye man.
Mm.
Sisi tuko huku upande. Kwa hiyo marafiki kugeuka maadui ni kitu ambacho kiko karibu sana, na mwanzo huwa ni mafanikio.
Mm.
Hata kwenye imani tunaambiwa tusitangaze mafanikio yanaleta uadui.
Oh yeah. I like that. Hapo hapo pia nitakupeleka mbele. Hii ilikuwa ni April 30, lakini siku kama 11 kama sio 12 mbele, Mei 11 again ukapost post nyingine, ulisema, uliandika maneno mengine alafu mwishoni ukamalizia, ni vyema unichukie usinipende.
Yeah. Yeah.
Ni kama kuna vitu bado ulikuwa unavyo, either kuna watu wamekukwaza or anything of that sort, lakini miezi mitatu nyuma iliyopita ngoma yako ya mwisho kuitoa inaitwa Rafiki.
Yeah. Yeah.
Ni kama vile inaelezea pia baadhi ya hivi vitu, kama vile sijui rafiki kapita na mtoto, kapita na nini, rafiki baadaye kaja umemsaidia.
Yeah.
Mwanzoni wakati mna haso mlikuwa poa, mlikuwa barida, amekata ringi ana tamia, unamsaidia, lakini baadaye anakuja anakugeuka.
Yeah, sure.
Ni real story, ni true story.
Amen. Sipendagi sana kuviweka hivyo, lakini anyway, yeah, sure.
You're rocking with the best right here. Yeah.
I say natamani hata niongee, lakini salute sana wazee.
You're rocking with the best, you know.
Mnajua Lil Ommy tumeshazungumza na nimeshawahi kusema ni mmoja kati ya presenters ambao wanajua interviews. Kitu ambacho niliwahi kukiona siku za nyuma, siku moja niliwahi kuongeaga na Salama yule, nikamuuliza dadangu, mbona una interview kali sana? Akasema hivi, ili nifanye interview na mtu ambaye nafanya naye lazima kwanza ni mstudy. Kwa hiyo kitu ambacho nimekiona pia bro, shout out.
Appreciate that.
Kiswahili ya Kizungu Anyway.
Appreciate that.
Kuna vi true story sometimes vinatokea.
Mm.
Unajua mi ni mtu wa kawaida, alafu matatizo, urafiki na uadui nimesema ni vitu viko karibu.
Mm.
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 Kwa hiyo hata mi pia vimeshanikuta.
Mm.
Inawezekana ikawa sio sana kwamba labda mtu akapita na girlfriend wangu au nini nini, lakini pia inawezekana ikawa kwa namna nyingine, ila najaribu pia kuiweka kwenye sanaa ili pia ilete mantiki kwa yule anayenisikiliza, kuipa uzito.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
Lakini ni vitu ambavyo pia mimi nimeshapitia matatizo, na ndio maana pia saa nyingine inawezekana unaweza ukaandika kitu kama nilivyosema, ukakuta kinapita kwenye ufahamu wako wa akili kutokana na tukio lako au vipi.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ndio maana pia tunaweza tukawa tunaandika ngoma za namna hiyo, tunakutana na hivyo vitu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Lakini sipendi sana kuweka kuwa straight kwenye hivi.
Mm.
Natamani waguse watu wote. Hata hii ngoma ambayo tunaitambulisha leo, na uhakika mtu ambaye ananisikiliza kama itakuwa haijamgusa basi itamgusa mtu mwingine.
Yeah. Mm.
Hata nyinyi hapa leo kama haijakugusa basi utakuwa na kumbukumbu tu ya kitu kama hiki, hata ya jirani yako au rafiki yako.
Mm. Oh yeah.
Okay. Umezungumzia kwa upande wa marafiki na huenda pia ni vitu ambavyo vilishawahi kukutokea. Mimi naomba nikurudishe mpaka kwenye baadhi ya ngoma zako, hususan kwenye upande wa video.
Sure.
Kwanza upande wa video, video zako nyingi sana locations zimekuwa zinafanana.
Yeah.
Na sio tu upande wa locations, lakini pia hata kwenye upande wa content. Ukiangalia video yako kama Usisahau, ukiangalia Mshumaa, ukiangalia Nashukuru pia hii ambayo umemshirikisha Jux, kuna matukio ya kuachwa yanaonekana kwenye hizo video zote ambazo nimekutajia.
Yeah.
Na sijajua ni kwa nini locations sana zimekuwa zinajirudia kwenye ngoma yako, lakini matukio ya kuachwa sana kwenye video yako yanaonekana. Ni kitu ambacho Umepitia kwenye maisha yako, ni true story, umetendwa sana kwenye mahusiano na ndio maana video zako kuna kuachwa sana kwenye hizo video, kwenye hizo ngoma?
Well, kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tujue, kila msanii ana sehemu yake. Na kitu bora ambacho niliwahi kujifunza ni msanii kujijua we uko sehemu gani.
Yeah.
Sasa mi sio msanii ambaye naiti kwa ujuaji. Mi ni msanii ambaye naiti kwa huruma ya Watanzania. Hiyo kitu unatakiwa uijue. Sijawahi kuiti kwa kutoa labda na makazi makali sana kuliko watu wengine, kuliko nini, no. Ni huruma tu ya Watanzania. Kuna muda waga wanaona huyu kaka anakaa, unajua zile. Since day one, unajua ile domo langu tu zito, ukikumbuka ile ngoma ilivyokuwa, wasichana wengi walikuwa wananionea huruma, ujue yani da kaka fulani kapole, afu kana unajua kanampenda mwanamke kawezi kumwambia. So ikawa ni story ambayo pia watu wengi. Sasa ukija kwenye kwa nini nafanya vitu vya namna hiyo, ni kwamba hata ngoma zangu zenyewe nafikiri wewe umecheza sana na video, lakini kusikiliza sana audio ama pia ukushtukia, audio zangu mimi 90% ni za kuachwa.
Yeah.
Na hii nafikiri ni wazungu wana msemo wao ambao siwezi kuusema sana, ila wanasema habari mbaya ndio habari ambazo huwa zinauza zaidi. Yaani unapozungumzia vitu vya kuumiza, vya masikitiko masikitiko, ndo habari ambazo watu hupenda sana kuzisikiliza. Kulikoni leo nikianza kuimba niko kwenye magorofa, niko na maisha yangu, najua sijui nini nini, ni watu wachache sana kuwagusa. Na nafikiri ni kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanapitia magumu kuliko asilimia chache ya watu wanaoenjoy. Kwa hiyo ndio maana sasa hata napofanya muziki wangu najaribu kuwagusa walio wengi.
Yeah.
Ukiangalia mapenzi yanatesa watu wengi kuliko kuwafurahisha. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja nikamuuliza kwa nini ndoa nyingi zina matatizo kuliko zenye amani. Hiyo kitu niliwahi kuambiwa na mtu, lakini sitaki na mimi nishuhudie, ila nataka hata nyinyi pia mkitoka mnaweza kuona. Yaani leo ukikutana na mtu ambaye ameoa, ukianza kumwambia bro nataka kuoa, hawezi kuambia tu fresh safi sana dogo, lazima atakwambia unataka kuoa oa, lakini inabidi ndoa bwana, ndoa sio mchezo bwana.
Umejipanga?
Sisi tunaelewana? Kwa sababu tayari wanayokutana nayo ndani. Kwa hivyo magumu ni mengi kuliko mazuri. Ndio maana hata ngoma zangu nyingi ninavyofanya, ukiangalia katika hata saizi tu kwenye kichwa yangu, playlist yangu inayokumbukwa hapa haraka haraka, ngoma ambayo mimi ni nzuri nafikiri au inazungumzia mahusiano mazuri ni Mfuasi tu. Lakini nyimbo nyingine zote ulizosikia nimetendwa. Sio mtendwaji mimi, ila watendwaji wengi, ndio maana inabidi tufanye aina hiyo ya muziki. Sasa unakuta wimbo unasema umeachwa, huwezi kuonekana na mwanamke unakula good time. Kwa nafikiri content ya wimbo inampeleka director kunitengenezea video ya namna ile. Alafu pia upenda video mi upenda video za kawaida ambazo mtu yoyote anaweza kuangalia.
Anza kuelewa.
Oh yeah.
Lakini kuna aina ya video ambazo ukifanya, mfano niliwahi kufanya video ya Nakumismisi, ilikuwa ni danceable video, ile dress code tu zile ambazo walikuwa wamevaa na jinsi ambavyo tuliifanya, kuna watu wengi pia niliwakosa, japokuwa ilikuwa ni wimbo mzuri na ulifanya vizuri pia.
Oh yeah, most definitely.
Yeah.
Haudhani upande wa content kama ambavyo umezungumzia kwamba ni content za kuumizwa sana kwenye mapenzi ndio vitu ambavyo vinawagusa watu wengi.
Sure.
Haudhani inaweza kuwa ni moja kati ya kitu pia ambacho kinapunguza pia views, kwa sababu ukiangalia video yako ya Usisahau ndio video ambayo inaongoza kwa views kwenye upande wa YouTube channel yako, ina views milioni 3 kama na laki 4 na laki 4 hivi, unajua, kwa miaka mitatu, lakini ngoma zako zinazofuata nyingine 600,000, nyingine 300,000, nyingine hivyo.
Yeah. Sure.
Udhani kwamba hiyo pia content ya kila siku watu wamezoea kila siku kuumizwa kuumizwa inaweza kuwa pia ni chanzo cha kushusha views kwenye ngoma zako nyingine ambazo zinakuwa zinaendelea kutoka?
Unapozungumzia reality, unapozungumzia kitu cha ukweli, yani ukweli hatuwezi kuubadilisha hata kama ndio huo huo kila siku. Unajua, unaona msanii hapa anaweza tukafanya interview, nikimaliza mwisho mkiniambia neno la mwisho, lazima nitasema unajua nawashukuru, naombeni mashabiki zangu. Unajua hamna mimi bila nyinyi, naombeni support yenu.
Yeah.
Lakini siwezi kuacha kwa sababu nasema hivyo kila siku.
Yeah.
Kwa hivyo kuna kitu ambacho pia watu tunatakiwa tukifahamu. Kila kitu kwenye maisha kinatokea kwa sababu. Watu leo tusiogope corona kuliko aliyeiumba corona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yupo ndo ambaye mwisho wa siku anaamua mimi niwe wapi. Kwa hiyo hata kama nitatoa wimbo leo wa aina gani ambao labda nitakwambia Amigo niandikie wimbo wa aina tofauti, labda dance sababu bla bla, nifanye content tofauti, utakutana na views wako 10,000, alafu tusishikane mashati. Sio kwa sababu labda ule wimbo ni mbaya, no. Mimi naamini sana kwenye hiyo, unajua. Ndio maana mimi hata kutoka kwangu Haikuwa kwa nguvu zangu.
Oh yeah.
Ndio maana nilisema hata mwanzo mimi siiti yes.
Kwa huruma.
Kwa huruma za Watanzania.
Kwa hiyo hata mpaka leo mimi naishi humo, natoa wimbo ambao una ukweli. Mimi ngoma zangu 90%
Wakuhuzunika.
Zina relate.
zina ukweli. Alafu sasa bahati mbaya sana, siku moja kuna mtu alinionyesha ngoma moja ya nani ya hizi singeli.
Yeah.
Ime trend sana mtaani wakati ule, lakini unanitega shemeji, ilikuwaga ngoma hiyo. Lakini nilivyoangalia views ilikuwa na views kama 10,000 na kitu hivi YouTube. Alafu ina zaidi ya mwaka. Nikaulizana, acha hiyo, kuna ngoma nyingi tu ambazo hata wewe pia ukipata time unaweza kwenda YouTube ukaona ina views nyingi, wengi sana, lakini kwenye mtaani haipo. Kwa sasa inawezekana na mimi ikawa labda kwenye views kuna ngoma nyingine Mungu hanipi views kwa sababu it's not me. Mimi nafanya kwenye ubora wangu, ila wimbo unafika kwa watu kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu ametaka na mimi niwe hivyo. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo siwezi sana kuwa na judgment na hiyo, au nikakurupuka leo sasa kwa sababu nimefanya huu wimbo au kufikia views ya nani usisahau.
Kizazi.
Basi sasa nikafanye balaa ambalo nifanya, no man.
Kizazi. Now let's talk about your new record. Sina Neno ya.
Yeah.
Inahusiana na nini?
Ni maisha ambayo ndo yale yale tumekuwa tunasema it's reality songs ambayo nazungumzia mahusiano, ni mapenzi pia. Nazungumzia mapenzi ambayo unakuwa na mahusiano alafu marafiki labda ndugu jamaa hawa appreciate, yani hawapendi, hawakubali.
Oh yeah.
Na kutokubali kwao kuna kuwa na sababu nyingine za msingi. Kwa mfano mimi napokuwa na msichana leo, familia yake ikijua 70% labda pengine hawawezi kusupport au 90 kabisa, kwa sababu moja tu, sio kama hawatonipenda, wanaweza kunipenda, ni kijana ambaye wanamjua na nini na nini, unajua, lakini ile karia yangu ikanihukumu kwamba hao wasanii hao ndo tabia zao hao, hawawagi hao.
Imeshajengeka hiyo.
Yes. Kwa hiyo sasa ile inaweza kusababisha wale wanakuwa wako kweli kwenye kitu ambacho wanaongelea, mostly wasanii wako hivyo. Kwa sasa wanakosimamia wao wanataka kumsaidia binti yao labda asiumie, asipitie maumivu ambao pengine ya kuingiliwa na kisha kuachwa, kudanganywa na vitu vingine vingi. Lakini hawajui kwamba yule binti anapenda kiasi gani. Kumbe kuna wakati mwingine binti anakuwa ameshapenda, ameshafikia mwisho ambayo anaona wewe ndio sababu ya kuishi. Yaani akiachana, wakikuachanisha wewe na yeye anakufa. Hata bora afe. Kwa hiyo ni wimbo fulani ambao nimejaribu kutengeneza story ambayo inaweza kuwagusa watu wengi kwa namna hiyo, kama nilivyosema hapo awali kwamba hata wewe Lil Ommy leo unaweza kuwa na mke lakini una kumbukumbu zako, wewe una girlfriend una kumbukumbu zako, Ami una boyfriend unaweza kuwa na kumbukumbu zako. Ama sio nyinyi pia mnakutana pia na watu ambao pia wana kumbukumbu kama hizo.
Yeah, labda mimi nisha delete zote.
Kwa hivyo sina neno.
Unakinga sana.
Sasa hii kitu waga inaenda, kuna time ikifika wanaona mko serious. Na wao unajua mshua labda au brother alishakutilia ngumu, labda hata kuna siku alishakutoa nduki. Sasa imefikia hatua hata labda dada yake umeshamuoa, unajua. Lakini moyoni, moyo wake kama unamsuta, anakuonea noma, na hata shida saa nyingine anashindwa kukwambia. Sasa mimi ndo natoa wimbo ambao nasema mimi sina neno, makosa yote mabaya yeye nimeshawasamee, tumefuta, tuanze upya, vitu hivi vipo, yani
Yeah. Yale yalishaisha yale. Nadhani ni story kali sana hiyo.
yeah, sure.
Yeah.
Moja kati ya habari ambayo sio njema kwa MC Pilipili ni lile BMW X5 lile.
Yeah.
Sio habari njema ile kwa MC Pilipili, ile MC wa taifa. X5 linapakia mayai nini, linafanya delivery. Yaani Timbulo yeye na X5 zenu nyie ambazo mna ball nazo.
Mnavimbia.
Ambayo alisema wanao wasanii wangapi?
Yeye anapakia mayai.
6 tu. Yeye alisema wanao 6 tu wasanii.
Mayai.
Pilipili.
Yaani yeye anatumia kwenye biashara yake. Nyie mnawazia kuposti muweze kuball Insta na vitu kama hivyo. Yeye
Kwa nini sio habari njema kwa MC Pilipili?
Hamna, unajua MC Pilipili kama mnavyojua ni mtani, unajua. Alafu he's my brother. Na tumekuwa tukiongeaga pia mara kwa mara, tunataniana na nini. Kwa hivyo kuna wakati hata kama na posti naweza nikapost kitu kikanijia, ya nikawa nimenini. Kwa hivyo hata ile nilipoposti, of course nilikuwa nafanya utani, ila pia unajua hata siku moja wakati nimeposti mayai, nimeposti mayai yako kwenye Kruger.
Kaamua kupita naye tu.
Alafu napeleka sehemu kwa mteja, kuna mtu akacomment Instagram akasema, hivi haya ni mayai tu ama kuna kitu kingine bro huko ndani unauza? Unasambaza mayai na Kruger.
Sasa
Unajua zile, yani kama alicomment kitu ambacho ni it's wonderful. Alafu akauliza hayo mayai utatuuzia bei gani?
Yes, kwa sababu lazima tulipie hayo mafuta ya kuruga ama ni nini unafanya?
Mm.
Kwa hiyo mimi nikasoma tu ile comment nikacheka. Kwa hivyo siku nyingine wakati na post ile BMW ilibidi kwanza ni post mwenyewe kwenye hali ile ya masiara, ndio maana nikamtag MC Pilipili kwa sababu ana usafiri kama ule, but I didn't mean kwamba ni dharau ama ni dhihaki, ilikuwa ni utani.
Mm. Mm.
Lakini pia watu wengi wanajiuliza kwamba maisha ambayo anaishi Timbulo sasa hivi ni maisha fulani hivi classic. Unajua anaishi pazuri, ana usafiri mzuri, yes, lakini kwenye muziki ni kama hauonekani au pigi shows.
Yani wanasema hadi muziki umeusahau yani. Yani kama by the way yani.
Ni kwamba biashara hiyo ya kuku na mayai ndio kitu ambacho kinakulipa zaidi kuliko muziki, na ndio maana umewekeza sana nguvu huko kuliko kwenye muziki.
Mi muziki umenilipa kuliko kitu chochote, naweza kusema hivyo.
Oh, yeah.
Yeah, hata kama kuna vitu vingine vimekuja baadaye vikaniingizia fedha, lakini muziki is my first priority.
Mm. Oh yeah. Kizazi.
Na unaweza kuelewa, kuna siku moja nilishai kusema kwamba mi kwa babangu sikurithi kitu chochote kabla hajafa, hata make naondoka mi nyumbani kwenda kujitegemea.
Mm.
Wazazi, watoto wengine wakiondoka kwao wanapewa, unajua hata vitanda nini, wanapangiwa hata nyumba, au bwana nyumba hii hapa utakuwa unaishi, gari yako hii hapa, haya anza maisha yako.
Mm.
Mm.
But mimi sikutoka kwenye hiyo familia mzee, kwa hivyo sikupewa hata shuka tu kutoka home.
Mm.
Na hata nilipofight, nashukuru Mungu babangu wakati bado yupo hai amekula hata mia yangu, nilikuwa naweza hata kutuma bana hii sukari na nini na nini. Unajua tofauti na wenzangu wengine wengi, unakuta kuna mwana mwingine unaye mshikaji wako, lakini akiamka asubuhi maisha magumu, anapiga simu home, da mimi sina kitu nini, wanamtumia hata 500,000 milioni,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
anaendesha maisha tofauti na mimi. Kwa hiyo sasa mimi maisha yangu yote niliyapata kupitia muziki. Nilipoanza muziki kama nilivyosema hapo awali, nilikuwa siwezi kujilisha mwenyewe kwa siku.
Mm.
Mm.
Lakini nilipoanza muziki, nilipofikia hatua ya kuanza kuwa paid na muziki, ndo wakati ambao nilipata hela nyingi.
Mm.
Na unaweza kuamini, unaweza kuona pesa ambayo mimi nimeipata kwenye muziki ni nyingi kuliko ambayo nimeifanyia vitu vya maana.
Oh yeah.
Nimefanya ujinga mwingi sana kuliko vile vya maana.
Kuliko ya vile ambavyo. Mm.
Kwa sababu kama mimi nilianza kupata fedha 2011 na pesa ambayo ilikuwa ya kwanza ndio ilikuwa 500,000.
Mm. Mm.
From there nikawa napata milioni 2, milioni na nusu, milioni 3 ile 2011.
Mm.
Mm.
Alafu hiyo fedha unakuta kipindi kile show ni nyingi, sio sasa hivi. Yaani mimi mpaka sasa hivi nawasikitikiaga wasanii wa sasa hivi.
Mm.
Nasema wameingia kwenye muziki katika wakati mgumu sana. Sisi tulikuwa tuna uhakika kila weekend inapofika Alhamisi hapa mimi unioni ujue.
Mm.
Mm.
Niko zangu mikoa ile Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu labda ndo narudi mjini.
Mm. Mm.
Na zile zote ni booking. Siku moja mtu anakulipa milioni na nusu, milioni 2.
Mm. Mm.
Hiyo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kupata fedha nyingi kwa weekend moja tu.
Mhm.
Sasa ukiangalia yale maisha, ina maana mimi kama usafiri kama IST nilikuwa na uwezo wa kuinunua tuseme hata tuchukulie wiki mbili.
Mm.
Yaani weekend hii na weekend ijayo.
Inayofuata ya.
Na uwezo wa kununua IST ya milioni 13.
Ya maana kila wiki mbili kuna gari.
Mm.
Yes, nilikuwa na uwezo wa kufanya hivyo.
Mm. Gari mbili kila mwezi.
Tuseme kila mwezi nilikuwa na uwezo.
Mm.
Sasa kutoka 2011 mpaka tuje tu huku mbele mbele labda 2014, maana muziki ndio ulianza kubadilika badilika huko na nini, lakini 2014 nakumbuka na kumismisi nilikuwa nayo.
Mm.
Ni kipindi ambacho pia nilikuwa napata fedha nyingi. Kwa hiyo ni miezi, lakini bado kuna endorsement nyingine tushazipata pata kwenye hii muziki.
Mhm. Mhm.
Haya kuna kuja sasa, kumekuja haya ma platform ya YouTube na nini.
Mm.
Ni sehemu ambazo sinaongelea mimi kama Timbulo, lakini kuna watu pia wanapata fedha nyingi kuliko mimi, unajua.
Mm.
Yaani kuna mtu tu hata leo tunavyozungumza, yeye bado anaingiza fedha nyingi lakini anaishi kwenye nyumba ya kupanga.
Mm.
Si mnanielewa?
Mm.
Kwa sasa kuna wakati mtu akiwa ana doubt maisha ya mtu, pia inabidi aingie ndani kwanza ajue hii sanaa ikoje.
Mhm.
Tatizo la hii sanaa ni sisi wafanyaji sanaa, sio sanaa yenyewe.
Mhm. Tatizo ndo lipo hapo?
Yeah.
Yes, kwa sababu mtu anapata fedha, akishaanza kupata hela tu anahamia na hoteli.
Mm. Mhm.
Mm.
Ah.
Yaani matumizi ni makubwa kuliko kipato.
Kuishi ni kuchagua.
Sijui unanielewa?
Mm.
Yeah.
Mhm.
Yes, yani mtu kabisa unamuona msanii tu akishaanza kupata hela, hapa mi yani nikikaa sehemu na watu 10
Mm.
Hmm.
wape kama tulivyo.
Mm.
Wape kama tulivyo.
Yes, tunaingia hoteli, Ray una demu wako na mimi na demu wangu, na una demu wako na una kama ndo meneja wa kike naye tunampa na bwana.
Ah.
Alafu mzigo wote unatoka hapa.
Huyo huyo.
Ushanielewa?
Mm.
Mm.
Sasa yale maisha hata wewe unapata milioni 100 kwa mwezi au 200 au 300, haiwezi kufanya kitu.
Haikai.
Oh yeah.
Kwa hiyo ile ni sababu ya kwanza. Sasa ile inafanya wasanii wengi, asilimia kubwa, mtu anakaa kwenye peak, muda wake ukiisha hana hata kiwanja.
Mm. Mm.
Alibahatika kuwa na gari tu.
Mm.
Mm.
Alafu ile gari na yenyewe uendeshaji unamsumbua, inafikia tu anauza.
Mm.
Mm.
Si ndio?
Inaenda inachakaa.
Kwa hiyo baada ya hata mwaka, yani msanii yoyote, yani hasa wasanii wenzangu ambao tulianza wote au wengine walianza kabla yetu tuliwakuta, maisha yao yalikuwa ni hayo.
Mm.
Yani akisha msanii akipotea hajatoa wimbo mwaka mmoja ukiisha, ukija kumuona maisha yake sio yale tena, sio msanii yule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ikafanya jamii ijenge imani kwamba hawa wasanii hawapatagi hela nadhani.
Mm.
Yaani maisha yao hawa ni ya kawaida sana.
Mm.
Kwa hiyo kesho mtu akija akikuona tu labda ume maintain, labda unajua unaendesha labda kagari fulani una maintain, ama una kasehemu unaishi, hata pengine hajui, pengine pale ulikopa, unadaiwa mpaka leo haulali vizuri mle ndani, au saa nyingine hata ni nyumba tu ya mjomba.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi bahati mbaya sana sijai kuposti hata siku moja nikatangaza nimejenga, nina nyumba hii, naomba kama kuna mtu ana kumbukumbu aseme.
Mm. Mm.
Sijawahi kufanya, ila watu tu wanajumlishaga, wanatoa, wanagawanya, wanapata majibu.
Mm.
Yes, lakini sasa the thing is inabidi jamii tuelewe, wasiuchukie mchezo, wachukie wachezaji.
Mchezo uko vizuri. Mchezo uko vizuri.
Yes, sisi wasanii ndio tunaharibu.
Tuuchukie mchezo wewe.
Mimi na wadogo zangu ambao wamenifuata mimi nyuma walikuwa wanapata fedha nyingi, ambao mimi nilishawahi kuwapa hata ushauri kwamba hii hela unayopata bro, hem fungua hata kibanda sehemu cha chips wana wao wanauza hapo, au kigenge jamaa umweke hapo wao wanauza.
Mm. Mm. Mhm. Wewe usiwepo kabisa.
Ah, yes, afu wewe endelea na mitikasi yako.
Mm. Mm.
Huyu mwenye genge hakikisha kwa siku anakuingizia 20,000.
Mm.
Hata M-Pesa yako ama mpe account number.
Mm.
Hizi hela kuna siku zitakufaa.
Mm.
Akaniambia unaongea vitu gani bro, mambo hizo biashara za wazee.
Hey.
Aha.
Yes.
Kali hiyo eh.
Lakini bahati mbaya sana leo nikizungumza mimi na wewe, habari yake anaijua mwenyewe.
Mm. Anakupigia simu. Anakuomba sasa ile 20,000.
Nasema habari yake anaijua.
Mm.
Kupanga ni kuchagua wanasema.
Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa inabidi tuondoke nacho, tujifunze.
Investment haipo, matumizi mabaya, vitu viwili hivyo.
Yes. Kuna watu leo mimi naongea, kuna watu leo wanaamini Diamond hafanyi tu muziki, ana vitu vingine, mnajua.
Mm.
Wapo watu ambao wanasemaga hivi, dai jamaa hela zote hizi anatoa wapi, muziki huu au vitu vingine?
Mm.
Nadhani hivyo vitu mnavijua.
Mm.
Kwa sasa ukitazama, sina imani kama na hili nao tunahitaji tuwekane maswali.
Mm.
Kama leo mtu ameshafanya endorsement zake, mnaona tu, sisi wengine hapa hatuna hata studio nyumbani. Sasa hivi niko hapa kwenye TV, hapa naonekana kwenye TV, naonekana YouTube, duniani wananiona, nasikika kwenye radio.
Mm. Mm.
He did it.
Mm-hmm.
Sisi wengine hatukufanya. Leo akipata hela watu bado wanasema
Vitu vingine.
asanteni kwa kushiriki.
Kizazi kabisa. I think introduce the record kama una chochote unataka kushare kwa fans real quick.
Bana Francis tulishawasemea kabisa au?
Yale yale, rudia tu, hamna shida.
Time yake ndio hii hapa. Kurudia umesema sio mbaya.
Sio mbaya ya.
Bana, mimi nashukuru sana kwa interview nzuri na usikivu mzuri.
Yeah.
Kazi yetu ndio hiyo. Ngoma inaitwa Sina Neno, kuanzia sasa hivi wataipata kwenye Digital Platinum. I mean, inaitwaje?
Platform.
Platform.
Digital platinum.
Kizungu jamani.
Timu hebu tuache kwanza.
Kwenye digital platinum, digital platforms, digital platforms.
Platinum.
Samahani sana kwa kushiriki.
Mwalimu kweli jamani.
Bana, nawashukuru sana na naomba support.
Mm.
Video inatoka leo pia, by the way.
Yeah.
Video leo itaanza kuruka anytime kuanzia sasa.
Yeah. Exclusive on Wasafi TV, by the way.
Yes, twende pamoja. Nawashukuruni sana. Sina neno Timbulo.
Kizazi kabisa guys, we are signing out. Tulikuwa tupo na Timbulo right here. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing Lil Ommy. Nilikuwa niko na yule girl with the young king right here.
I'm a girl.
Rimshana pair.
One and two mkali DJ Vasley anashinda sana, anachinja sana finali ya Teleza na Teza weekend hii hapa Jumapili. Mkali Allen Donald the producer.
The Switch.